YouTube, hi friends, welcome again to my YouTube channel. Katika video yangu ya leo ningependa tuongelee kidogo mwendelezo wa zile video zilizopita tulizoongea kwamba maisha ya binadamu yanaanzia rohoni na yanakuja kumanifesti au yanaonekana mwilini, na kwamba kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vikabadilisha kabisa mwelekeo wa maisha ya mtu. Moja ya vitu ambavyo nimeongelea kwenye video zilizopita ni kwamba bahati mbaya sana unaweza ukawa katika maisha yako ulikutana na watu si wazuri, naongelea wachawi, wasoma nyota na watu kama hao. Hao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuyabadili maisha yako bila wewe kujua, kama utakuwa hauna nguvu za Mungu ambazo zinakuzunguka. Mfano mojawapo, mchawi ana uwezo wa kukuharibia maisha. Anaweza kukufunga, anaweza kuharibu nyota, anaweza kuhamisha vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho. Wana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Lakini hii inakuwa very possible kama tu unakuwa haujafunikwa na nguvu za Mungu au hujamkabidhi Mungu maisha yako aweze kukulinda. Unaona, kwa hiyo unaweza ukashangaa maisha yako yanakuwa vitu vinaenda vile havieleweki, matatizo ambayo huwezi kuyadescribe. Umefanya bidii sana sana kwa maisha yako, unafanya kila kiwezekanacho ili uweze kupiga hatua, lakini unakuta tu ni kama vile unaenda kwenye circles, yani unazunguka mahali pamoja. Kwa hiyo ukishafika stage hiyo, ukiona kwamba umejaribu njia zako zote kabisa unazoziweza, bidii zote, na bado mambo hayaendi, basi inabidi ujifikirie mara mbili, yamkini kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa mambo kama hayo unatakiwa uweze kuyasolve spiritually, na maanisha uweze kuyasolve kwa njia za kiimani zaidi. Inabidi uingie kwenye maombi, uingie kwenye kuomba, kusoma neno na kusali na kumuuliza Mungu kwamba unaweza ukafanyeje ili uweze kufanikiwa kutoka kwenye hiyo kitu au kutoka kwenye hiyo situation mpaka kwenye situation nzuri. So nilizungumzia kidogo kwamba foundation za watu au madhabahu za nyumbani kwenu zina uwezo mkubwa sana wa kumanipulate, kucontrol au kubadilisha kabisa maisha ya ukoo mzima. Mnaweza mkashangaa ukoo huu ni watu wamesoma sana. Hawa watu wamefanikiwa, wameenda mpaka PhD. Lakini tatizo liko wapi? Kwa nini wengi ni walevi kwenye ukoo huu? Watu karibia wote ni walevi, watu karibia wote wana shida ya magonjwa mfanano. Mfano wote wanaweza kuwa na high blood pressure au wote wana visukari au yani kuna kitu tu, wewe kansa ndo ni vitu vya kawaida. Mkienda kwa daktari anasema, oh, huu ni ugonjwa uko kwenye ukoo wenu, huu ugonjwa uko kwenye family, ni genetic. Issue hapo sio genetic, issue hapo inakuwa ni something more. Kwa hiyo inabidi uende deep zaidi, uangalie kwenye pattern. Ukiangalia pattern unazikuta ni zile zile, mashangazi hawaolewi, wakiolewa wanaachika. Madada wote wa ukoo huu hawaolewi, wakiolewa wanaachika. You see? Hata wewe mwenyewe ukijenga maisha yako unajikuta mbona na mimi napita mle mle, hata kama ulijaribu sana kukaa vizuri, lakini unajikuta umepita kwenye pattern, tunaita pattern au mfanano ule ule. Kwa hiyo ukikuta kuna pattern za ajabu ambazo zinaendelea kwenye huo ukoo, inabidi urudi back usome huo ukoo, kulikuwa kuna foundation gani. Kitabu cha Zaburi, sikumbuki sura ngapi, anasema foundation ya mtu ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama foundation ya mtu imeharibika, inabidi urudi magotini kwenda kumuomba Mungu. Foundation zinaharibikaje? Foundation zinaharibika au naongelea misingi. Turudi kwenye neno la Kiswahili, misingi ya ukoo. Misingi ya ukoo, msingi kama msingi, labda ukoo huo umejengwa katika misingi ya kutambika. Mnatambikia mababu, mnatambikia waliokufa, mnatambikia roho za mizimu. Ndio hivyo, mababu walifanya, babu zako wakafanya, na baba zako wakafanya, na wewe mwenyewe mpaka leo bado unafanya, kwa sababu kila mwezi wa 12 yamkini mnaenda nyumbani wote, mnaenda kutambika, mnachinja kuku, mbuzi, mnachinja mang'ombe, mnamwaga damu, mnatengeneza madhabahu. Kama nilivyosema huko nyuma, kila damu inapomwagika kwenye ardhi, hiyo ni madhabahu, kwa sababu neno la Mungu linasema, ukisoma kile kitabu kule mwanzo kabisa utaona Kaini na Habili, ambapo Kaini alimuua Habili kwa ajili ya wivu. Ile damu ilipomwagika kwenye ardhi ikaanza kuongea.
Ikaanza kunena. Mungu akamuuliza Kaini, umefanya nini? Mbona damu ya ndugu yako inanilalamikia kwamba umemuua? Akasema, oh Mungu wangu, Mungu wangu. Akasema, lakini kwa sababu damu hii haitaacha kuongea, umelaaniwa Kaini. Yaani kila utakakoenda maisha yatakukataa, kila kitu kitakukataa, kwa sababu hii damu ulioimwaga ndugu yako inanena. Inamaanisha nini? Tukirudi kikawaida kabisa, mnapotoa ile damu, ukoo wenu mmekuwa mkitoa damu, Maana yake mmekuwa mkitoa kafara au tuseme matambiko kwa lugha ambayo imezoeleka, au kuzindika. Mnatoa matambiko kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka mnapomwaga ile damu inaendelea kunena. Kumbuka kwamba hapo hamwatambikii, hamumtambikii Mungu aliye hai, mnatambikia miungu. Na miungu, neno la Mungu linasema nini? Katika neno lake anasema usiabudu wala usiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi. Na mtakapofanya hivyo, mtakapoabudu miungu wengine, mimi hicho kizazi chenu nitakikataa. Na laana hiyo itawatafuna kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Maana yake nini? Mungu anakuwa amekaa pembeni, amewaacha, laana zinaanza kutembea. Ndio maana mnaanza kukuta magonjwa ya kufanana, hawa watu hawaolewagi, hawa watu ni walevi, hata wasome vipi wanageuka maalkoholiki, hawa watu kunakuwa na maisha ya ajabu hata mfanye nini kwenye huo ukoo. Ukichunguza sana, ukaenda dipu, utakuja kugundua ukoo huu ulikuwa una matambiko, walitambikia watu waliokufa. Kumbuka mnapofanya matambiko, kama ambapo nimesema, mnakuwa mmeinua madhabahu. Na hii madhabahu, kila madhabahu inakuwa na maagano. Na katika maagano hayo haijulikani maagano yenu na miungu hiyo ilikuwa ni maagano gani. Yamkini katika maagano mliambiwa katika ukoo huu hakuna kuolewa. Katika ukoo huu waga tuendelee kufika, yani kuvuka mpaka huu. Kwenye ukoo huu bwana, watoto wote wa kiume huwa lazima wawe walevi. Kumbuka huyo ni shetani, na kazi kuu ya shetani ni tatu ambazo kama umesoma Biblia unaelewa. Mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Kazi zake ni tatu tu. Kwa hiyo mnapoamua kujiungamanisha naye kwa kupitia madhabahu, kwa kupitia matambiko, hawezi kuwafanyia kitu kizuri. Shetani hana mpango wa kumfanyia binadamu yote kitu kizuri. Kazi yake itakuwa ni hiyo tu. Mnaweza mkasema tunatambikia mababu, mabibi waliokufa. Kumbuka wale ni binadamu, wale sio Mungu. Na roho zilizokufa mara nyingi mkianza kufanya huo mchezo wa kutambika, shetani anajiungamanisha hapo. Wale sio mababu. Anasema neno la Mungu anasema hakuna tena connection kati ya waliolala mauti na ambao wako hai. Kwa hiyo nyinyi mtakaposema tunatambikia mababu sijui waliokufa ili watusaidie, watukumbuke, hamumtambikii babu yoyote isipokuwa mnatambikia roho zinaitwa za mizimu, na hizo roho ni mapepo kama mapepo ya kawaida. Kwa lugha nyingine wanaita familiar spirit. Maana yake shetani atawadanganya, atainua roho zile, yani atapretend kama roho ya babu yako, atakuja kwenye ndoto, atawapa maelekezo, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini ukweli ni kwamba yule sio babu yenu, yule ni familiar spirit, yule ni pepo au demon kama kawaida ambaye anawadanganya katika kivuli cha mababu. Kwa hiyo mtakapojiingiza huko kichwa kichwa, kumbuka mtaanza kuvuna yale mnayofanya. Namba moja, Mungu mtakuwa mmemkasirisha, amekaa pembeni, na hivyo laana ya Mungu itawapiga. Kwa hiyo mtapigwa mpaka kizazi cha nne, mpaka mtu atokee aseme Mungu wangu tumekutenda dhambi, aombe rehema. Namba mbili, mkijiunganisha na shetani, shetani hana rafiki. Mtafanya matambiko yote, lakini kumbuka kazi yake ni tatu. Ana kazi tatu, ni kuua, ni kuharibu, alafu na kuiba. Anaua nini? Anaua maisha, anaua hatima, anaua nyota, anaiba nyota, anaiba hatima ya mtu. Hatima tunaongelea hatima, tunaongelea nyota, ndo maisha yako yote uliopangiwa hapa duniani. Yamkini Mungu alikuumba wewe ukae hapa duniani ufanikiwe sana, uje usaidie watu wengine. Yaani wewe uliumbwa na nyota, ndo tunasemaga nyota biashara, mwingine nyota ya kibali, mwingine nyota uongozi na vitu kama hivyo. Lakini kama mkijichanganya, maanake mmempa shetani, mmempa uhalali wa kuingia na kuwaibia. Kama ulikuwa hujui, ni kwamba nyota huweza kuibiwa, nyota huweza kufungwa, nyota ya binadamu ndo maisha halisi yote yaliyopangiwa.
Sasa mfano wa nyota, watu wengine wanaweza kufikiria nyota ni kama uchawi. Hapana, nyota ni kama kile kitu au karama ya mtu ambao umeumbwa nayo. Neno la Mungu katika Mithali anasema karama au kipawa ni kito cha thamani, kila kigeukapo hufanikiwa. Manake Mungu alimuumba kila binadamu na kipawa au karama, kwa lugha ya Kiswahili tunaita nyota. Kwa hiyo ina maana hicho kitu Mungu alimuumba kila binadamu na kitu chake ambacho kitamfanikisha hapa duniani. Kumbuka hakuna binadamu aliyeumbwa bila kuwa na kitu kizuri, isipokuwa maisha yametokea. Wamejichanganya, wamefanya matambiko kwa miungu. Shetani kaja kawanyang'anya, kaja kaharibu, kaja kaleta ulevi, kaja kaleta nini, magonjwa hivyo. Lakini pia vile vile unaweza kukutana na watu wenye roho mbaya, wivu, wamekuona kwamba mtoto huyu ana nyota kali, atakuja kutusumbua maishani, atasaidia ndugu zake nini, mamake atajidai. Kwa hiyo wanaamua kukufunga. Ukiwa kadogo hujui hili wala lile, wanakufunga ile mbali. Unakuja kukua, ndo maisha yanakuwa vile, yanaenda kulia kushoto, hayaeleweki. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache, au hata wewe mwenyewe kutenda dhambi kwako. Ukikaa mbali na Mungu pia maisha yako huweza kuharibika, kwa sababu shetani anakuwa active, Mungu anakuwa mbali na wewe. Kwa hiyo hapo kunakuwa hakuna ulinzi sawasawa wa Mungu, ni rahisi kuvamiwa, ni rahisi kunyang'anywa, ni rahisi maisha yako kuibiwa. Kwa hiyo nilikuwa natakaje kusema sasa, vitu hivi vyote kama vimetokea maishani mwako, umegundua kwamba kwenye ukoo huu kuna madhabahu mbaya ya uchawi, madhabahu ya majini, madhabahu ya mizimu, hivyo mababu waliinua madhabahu, tulitambika, lakini hawakujua athari ya hizo madhabahu. Au umegundua yamkini huenda nililogwa na mtu ndugu au nani kwenye ukoo wangu, kuna kitu hakiko sawa. Mbona kuna vitu hata ndoto zako zinakuwa labda zinaashiria ashiria kuna vitu vinaendelea. Wewe ukilala usiku unalala malueluwe, majoka, unaota majoka, unaota unakimbizwa, unaota unakulakula kwenye mandoto. Yaani wewe ni mtu wa kuota vitu, ujue hatima yako imewindwa au imewekwa kwenye magereza. Yani you are fighting life. Uko kwenye ndoto ni kama haujalala. Yani wewe maisha yako ukilala ni kama uko macho, ni unapigana huko kwenye ndoto, unakimbizwa, mara unashikiwa mapanga, mara majoka na kukimbiza. Yani wewe ukiamka uko hoi, ndoto za ajabu, jua kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye ulimwengu wa roho. Unatakiwa unyanyuke, ufanye maombi ya vita, spiritual warfare. Haya. Sasa ukishagundua hali iko hivyo, unafanyaje? Zetu walifanya nini walipofikia kwenye hiyo situation? Kwa kitu cha kwanza unachotakiwa kuanza nacho, vyovyote vile, uwe umelogwa, kuwe kuna madhabahu, uwe ulitenda dhambi, kitu cha kwanza always lazima uanze na maombi ya toba. Kwa sababu kama ungekuwa msafi, ungekuwa huna dhambi, wachawi wasingeweza kukushinda na kukukamata kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu kulikuwa kuna dhambi ya madhabahu za mizimu, hayo yote yamewapata kwa sababu ya dhambi. Kwa always, always, first and first, kitu cha kwanza unatakiwa kutubu, kufanya maombi ya toba. Mwambie Mungu, nisamehe mimi na ukoo wangu, samehe ndugu zangu, samehe kabisa generation yangu, tulikutenda na tumekutenda dhambi. Tamka zile dhambi unazohisi zipo. Tumeinua madhabahu ya miungu, tumeabudu miungu wengine, tumeita waganga wamekuja kutuzindika, tumekuacha kukutegemea, tumetegemea uganga na uchawi, tumejiunganisha na shetani pasipo kujua. Omba toba, omba toba, omba toba. Neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Umesikia? Kwa hiyo baada ya kuomba, Mungu ana appreciate ukijinyenyekeza na kuomba rehema na msamaha, anasikia, anasema nitasikia kutoka mbinguni, nitawaponya, lakini pia nitaponya nchi yao. Nchi yao, ile land, nitaponya. Umesema toka mbinguni na kuwasamehe. Atawasamehe kwanza dhambi zenu na kuiponya nchi yenu. Nchi yenu imejaa kwa mfano damu za kafara, watu wamechinja, au kuna wachawi somewhere, mchawi anakutolea kafara bila kujua, kila siku anatoa kafara, asifanikiwe, asiolewe, asifanikiwe, awe mlevi, asifanikiwe, asipate kazi. Hivyo kuna mtu anachinja, anachinja damu na damu inamwagika kwenye ardhi. Ile ardhi inatakiwa kutakaswa. Itatakaswa vipi? Ni kwa wewe kuingia kwenye maombi ya toba. Ndio maana Mungu ameahidi kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema nitawasamehe dhambi zao au watu waliojinyenyekeza na kuomba rehema, lakini nitaponya ardhi yao. Maanake popote ambako ardhi ilimwagiwa damu ili kuharibu maisha yako, Mungu anaenda kuponya ile ardhi. Pale ambapo mababu walitoa kafara wakainua madhabahu, maana ile ardhi imenajisika kwa damu za wanyama na makafara, Mungu ataponya ile ardhi. Na akiponya ile ardhi ni maanake amekuponya maisha yako wewe. Kuna connection kubwa kati ya ardhi na binadamu, kati ya land na binadamu. Umeona? Lakini baada ya kuomba rehema na kuomba toba, ngoja tusome kitabu cha Waamuzi 6:11. Hapa kuna stori ya mtu mmoja anaitwa Gideoni. Gideoni ilikuwa ni enzi ya wana Israeli. Unajua mara nyingi hivi vitabu vya Waamuzi vinaelezea sana situations ambazo zilikuwa zinatokea. Mara nyingi hao watu walikuwa wanamkosea Mungu. Wanakosa tena sana sana, dhambi yao kubwa ilikuwa ni kuabudu miungu wengine. Hiyo dhambi Mungu haipendi kabisa. Walikuwa wanaabudu miungu mingine, Mungu anakasirika, anakataa na waacha mbali. Akiwaacha wanaingiliwa na maadui, wanapigwa na maadui zao, wanatekwa, wanapelekwa nchi za mbali, wanamilikiwa, yani in short wanakuwa watumwa. Umeona? Yani wanakuja watu wanawafanya kuwa watumwa, na Mungu muda wote ananyamaza. Tena anaweza akanyamaza miaka kwa miaka, mnateseka mpaka siku moja mtu mmoja aje amue asema, oh my God, hii kitu yamkini ni kwa sababu ya makosa yetu, yamkini ni kwa sababu ya dhambi ya kumwacha Mungu, turudi kwa Mungu, aende aombe toba. Mtu mmoja ana uwezo wa kukomboa nchi, mtu mmoja ana uwezo wa kukomboa ukoo, mtu mmoja anaweza kuwa mwamuzi. Yaani mwamuzi ni yule mtu anayekuja kukomboa. Mtu mmoja kwa maombi ya mtu mmoja anaweza Mungu akamtumia mtu mmoja tu kukomboa ukoo mzima, mkatoka kwenye hali yoyote ya unyonge na utumwa dhidi ya shetani. Kwa hiyo ukijifunza utakuta mara nyingi Mungu alikuwa anainua mtu mmoja. Hapa kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi hii 6, you see, 11, tunaona kwamba kwanza nitaelezea situation fupi kwa sababu ni parefu sana. So huyu Gideoni alikuwa ndo kipindi hicho wako kwenye utumwa wa Midiani, wa Wasinani, wa Moabu, yani wanakuja wanawanyang'anya. Hata wakilima vingano vidogo, wakikaribia kuvuna wa Midiani wanakuja wananyang'anya. Tena sasa wakati mwingine walikuwa wanaswagia mang'ombe yao, mifugo yao inakuja inakula. Kwa hiyo hawa wanajikuta wamebaki hawana kitu, walionewa namna hiyo miaka kwa miaka, wanaishia kulia na kujikunyata, wanajificha kwenye mapango, wamekuwa watumwa kwenye nchi yao wenyewe. Wangapi maisha ya binadamu, wangapi leo hii wanaishi kama watumwa kwenye maisha yao wenyewe? Akikaribia kupata kitu kinayeyuka, wanampa mahopu, bwana, kuna contact hapa, ukifanya hivi na hivi, au unataka kufanya biashara, mtu anakupa deal ya biashara, twende China, kuna biashara nzuri nini nini. Unaenda kule unatapeliwa, hela imeenda. Au mtu anakuambia nitume, mimi naagizaga mizigo, unapeleka hela imetapeliwa. Unasema basi aka kahela niko kapata nikanunue kashamba, nipate sehemu hata nijenge vyumba viwili, unapeleka kumbe umenunua kwenye kampuni feki, umetapeliwa. Una apply kazi na kazi, unakaribia kupata, unaambia samani amepata mtu mwingine. Yani inakuwa misfortune after misfortune, bahati mbaya kwa bahati mbaya. Ukiona mambo yamezidi kuwa hivyo, lazima ujiangalie, na sio wewe peke yako, inakuwa ni situation ya karibia kila mtu kwenye huo ukoo. Kila mtu mkiulizana, mwenzangu wewe vipi huko? Ana sana mimi, yani mambo mabaya yakieleweki hivyo, kila mtu analia. Au unakuta situation vijana karibia wote walevi, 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 what is going on? Kwa hiyo inabidi mtu mmoja amue Kurudi magotini kumuuliza Mungu, je, kuna kosa? Kuna sehemu tumekukosea Mungu? Anza kutubu na Mungu atafanya kitu. Sasa huyu Gideoni siku hiyo alikuwa amejificha kwenye pango, anapepeta kale kangano ili tu wasije wale wa Midiani wakamuona wakamnyang'anya hata hiyo ngano alionayo, maana sasa watakula nini? Katika kufanya hivyo, malaika Bwana akamtokea. Umeona hapo, ukiusoma kitabu cha Waamuzi 6:11 anasema malaika Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Unaona, ukiendelea huku mwisho utaona kabisa malaika alivyoonda akamwambia, jipe moyo ewe Gideoni, kwa sababu Bwana wewe ni shujaa, Bwana amekuchagua, ndio unaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Ukasome mwenyewe kuanzia Waamuzi 6:11 na kuendelea, stori yote iko hapo na prosesi zote za jinsi alivyovunja hiyo madhabahu ziko hapo. Kwa hiyo Mungu akamwambia, malaika akamwambia, Mungu amenituma kwako kwa sababu wewe ni shujaa. Akasema mimi sio shujaa, ningekuwa shujaa nisingekuwa najificha saizi. Anasema I know, lakini Mungu amenituma kwamba wewe ndio utaokoa wana wa Israeli ndugu zako. Mmoja kabisa akamwambia kuna madhabahu iko nyumbani mwa baba yako, na hiyo madhabahu ndio inamfanya Mungu asiwe karibu. Unajua nyumba ukoo wenu ukiwa na madhabahu Mungu akae. Yaani ni hivi, in short, huwezi kutumikia mabwana wawili, unfortunately huwezi. Hata kama unapenda, hata kama unasema ni mimi nimeokoka nampenda Yesu, lakini kama kwenu kuna madhabahu Mungu hawezi kuwepo. Utahangaika. Na ndio maana walokole wengi siku hizi wanasali, matatizo yako pale pale, anakemea pale pale, anaombewa pale pale, yani unafanyiwa na madeliverance na manini pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu. So ukiona vitu kama hivyo, au unakuta mchawi amekuinulia madhabahu, unahangaika, unahangaika, iko pale pale. What you gonna do? Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi alivyoambiwa Gideon. Namba moja, alimwambia akaivunje madhabahu ya baba yake, aiangushe chini, akate maashera yote, haiteketeze. Unaona, aichome moto kabisa ife. Akisha iangusha hiyo madhabahu, ajenge madhabahu mpya ya Mungu, ainue madhabahu ya Mungu, unaona, atoe hapo sadaka. Baada ya hapo, unaona kabisa ukisoma kule mbele, Mungu sasa akamtuma aende akapigane na Wamidiani, akapigane na Wamoabu, umeona. Lakini hakuenda kupigana, wala Mungu hakumwambia nenda ukapigane kabla hajavunja madhabahu ya ile ya miungu ambayo yuko nyumbani kwao, ambayo ilikuwa inawashikilia Waisraeli. Ile ndio madhabahu ilikuwa inamfanya Mungu akae mbali naye, na Mungu hawezi kuingia, hawezi kuja kukusaidia vita zako, hawezi kukurudishia si nyota zako, hawezi kukusaidia chochote. Yaani mchawi atakupiga apigavyo kama kuna madhabahu kwenye ukoo wenu. Namba moja, unatakiwa usimame, pigana na madhabahu. Yaani uzivunje madhabahu za kwenu, utazivunja kwa maombi. Kwa sababu zamani walikuwa wanajenga kabisa physical madhabahu, lakini siku hizi madhabahu unaijua iko wapi. Kwa mfano labda babu zako waliabudu. Kumbuka madhabahu ni spiritual thing. Hata kama ile sehemu walikuwa wanawekaga damu nini, mababu walishakufa, lakini agano liko pale pale. Madhabahu ina exist kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka kuna dunia mbili. Kuna ulimwengu wa mwili ambao tunauona kwa macho, kuna ulimwengu wa roho ambao pia una exist. Now, kama madhabahu iliinuliwa, imeinuliwa iko kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka ipo. Kwa hiyo utapiganaje na kitu usichokiona ambacho kipo? Utaking'oa vipi? Ndio neno linakuja. Ukienda kwenye Waefeso 6:12 na kuendelea, kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali kila juu ya mamlaka na mapepo wachafu na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni hii: utakapo sasa amua kuanza kuvunja madhabahu, unazivunja kwa maombi, lakini una declare wakati unavunja kwamba ninavunja, ninang'oa, ninaharibu madhabahu za nguvu za giza, madhabahu za mizimu, navunja na kung'oa madhabahu za wachawi kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uspecify Kwenye ulimwengu wa roho. So utakapoelekeza vita, na hiyo vita usiingie kabla hujatubu. Lazima uwe utubu, jitakase na ukae vizuri na Mungu ndo uanze vita. Peleka vita, peleka vita, ng'oa, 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 pigana, pigana. Na kumbuka kwamba katika hii vita yote unayofanya, usipigane peke yako pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kingine kikubwa kuliko vyote, even more important, neno la Mungu. Hilo ni silaha. Ukiangalia neno la Mungu utaona umepewa silaha nyingi. Ukisoma pale Waefeso 6:12 na kuendelea, vaeni silaha zote, utakutana na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Utakutana na Roho Mtakatifu mkiomba katika Roho, utakatifu, utakutana na kila kitu. Kwa hiyo utavaa hizo silaha, lakini kikubwa namba moja ni lazima urepent au uombe rehema na toba kwa ajili yako, kwa ajili ya ukoo wote, kwa ajili ya madhambi yote mlioyafanya. Namba mbili, ng'oa, vunja, haribu madhabahu za ukoo wako, upande wa baba, upande wa mama. Na kama una suspect kuna madhabahu ya kichawi ambayo imepersist kukuhangaisha, na yenyewe ipeleke kwenye ulimwengu wa roho, ivunje, iendee kwenye ulimwengu wa roho, vunja, haribu, sambaratisha, ng'oa. Lakini ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia nafikiri 1:10 anasema nimewapa mamlaka, anasema tazama nimekuweka leo ili kung'oa, ili kuvunja, ili kubomoa, ili kufanyaje, baadaye akasema ili kupanda, ili kujenga. Kwa hiyo hiyo nguvu ya kujenga na kupanda madhabahu mpya umepewa, lakini kabla hujajenga na kupanda unabomoa. Kwa hiyo lazima kwenye maombi unasema ninabomoa, ninaangusha, ninaharibu madhabahu za Baali, madhabahu za uchawi, madhabahu za majini, madhabahu za mizimu, madhabahu za wachawi, madhabahu za majoka, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninaharibu, ninaharibu hivyo. Pigana kwenye ulimwengu wa roho. Lakini baada ya hapo ukishavunja madhabahu, vunja maagano. Kila madhabahu zinakuwaga na maagano, unatakiwa kurenounce. Kurenounce ni kama kuvunja uhalali, legal. Unajua ulimwengu wa roho una function katika legal ground. Shetani ndo maana anakimbiliaga kuingia maagano kwa sababu anataka kuwamiliki kisheria. Hizo ni sheria za principles za kiroho. Kwa hiyo ina maana hata wachawi kabla hajakuloga na kuingiza kwenye maagano bila wewe kujua, unaweza ukaingiza kwenye maagano ukashangaa usiku unakula nyama, hujui hivi nyama, kwani leo nilikuwa nakula manyama mapilau, ulikuwa unaingiza kwenye maagano, wewe hujui. Kwenye ndoto unaingiza kwenye maagano, unafanya mapenzi na mtu kwenye ndoto, hujui ulikuwa unaingiza kwenye maagano. Sasa hizo ni legal ground au ni legal right ambazo zinampa shetani kibali na uhalali wa kukumiliki, kukutesa vile anavyojionea. Kwa hiyo sasa ukishavunja hizo madhabahu, renounce kila maagano, vunja uhalali wake, maagano ya ngono, maagano ya mauti, maagano ya uharibifu, maagano ya kuibiwa, maagano yoyote vunja, vunja kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Vunja maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, maagano ya mizimu, maagano yote mlioingia. Na maagano utavunja kwa kupitia damu ya Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema, na hiyo damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Lakini tunalo agano ambalo ni agano jipya la damu ya Yesu. Kwa hiyo ukisha renounce na kuvunja maagano ya kipepo, ya kichawi, ya kimizimu, unatakiwa kuinua au kuestablish new covenant ambayo ni covenant ya damu ya Yesu. Jiconnect wewe, uzao wako, watoto wako, kazi zako, kila kitu chako viconnect kwenye agano la damu ya Yesu. Na hilo ni agano ambalo utakuwa umeinua madhabahu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaona, kwa baada ya hapo utafunga vitu vyote, utafunga wachawi, utafunga mapepo, mamijini, mamizimu, hayo yatupe huko. Cast them out, kwa sababu neno la Mungu anasema tumepewa mamlaka kuvunja, kuharibu, kubomoa, lakini pia tumepewa amri ya kucast out, ya kuwatupa, kuwakemea na kuwatupa mbali hayo mapepo, yatupe kwenye mashimo huko, yaamrishe kwa jina la Yesu. Usimame na neno la Mungu. Wakati unaomba hivyo vyote, lazima ujue authority ulio nayo. Wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho? Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mshindi, wewe ulishakombolewa, wewe tayari hapo ulipo ni victorious.
Ni wewe tu ulikuwa hujijui, ndio maana walikuwa wanakunyanyasa, kwa sababu ulikuwa hujui status yako. Unaona wewe ni wa kushindwa, wewe wa kulia, wewe wa kupigwa mateke. You didn't know your status, but now you know, kwa sababu ukienda kusoma kwenye Kolosai kuanzia sura 2 na mistari ile yote kuanzia 11 huko na kuendelea, utaona nini kilifanyika msalabani. Anasema kisha kufuta hati za mashitaka, alifuta zote. Na ukienda kwenye Galatia 3:13 anasema alivunja laana zote. Therefore wewe hapo ulipo huna laana, unatakiwa usilaanike, wala mtu asikusimamishe na malaana yake. Unatakiwa ujue hati zote za mashtaka zilifutwa. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo katika hayo maombi unatakiwa unapeleka neno la Mungu. You declare, na unamwambia shetani na wachawi wake kwamba mimi hamwezi kunihukumu kwa mauti, hamwezi kunihukumu kwa ulevi, hamwezi kunihukumu kwa kushindwa. Imeandikwa hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Hivyo ninabatilisha, ninakataa, ninatangua hukumu zenu. Maagano yenu ninayarenounce na kuyafuta, nayavunja, najidetach, najiondoa mbali, najitenga na madhabahu zote, naziharibu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Zisinishike, zisinifuatilie. Yaani unasimama, unajielewa wewe ni nani. Ukishajitambua hivi vyote, unapanda agano lako na madhabahu mpya. You declare wewe ni nani. Sasa hivi unajitamkia kwenye ulimwengu wa roho, mimi ni mwana wa Mungu. Imeandikwa, kila aliyempokea Yesu amefanyika mwana wa Mungu, na huyo ndio nilivyo. Na imeandikwa kila aliye amini, imeandikwa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Imeandikwa mimi ni mwili mmoja na Kristo, na Roho yule Mtakatifu aliyemfufua Kristo kwenye wafu ndo anakaa ndani yangu. Therefore hakuna kitu kinaweza kikafa ndani yangu au nje yangu, maana kuna Roho Bwana anakaa ndani. Hivyo ukishavunja madhabahu yao, una uwezo sasa wa kusimama kwenye ulimwengu wa roho na kukomandi kila kilichoibiwa kirudishwe. Leo tuishie hapa mpaka siku nyingine. Kwa heri, kumbuka kulike, share and subscribe. Bye bye.